Tile gani?
Hii hapa.
Hii tile nimetafuta, nani ameirudisha hapa? Na hii ni tabia ya Odiwo.
Nimeipata tu hapo, unajua nashindwa na zilikuwa na zile.
Na unajua wewe Lencer pia unakuanga na ukora zingine.
Sasa mi naweza peleka tile wapi?
Kama ulikuwa unaenda na customer imekushinda kupata, wachanga kunini hizi vitu.
Yeah, mi siwezi uza vitu zako.
Wachana na hizi vitu zangu hapa. Hizi ni tile, hata hii tile imeleta shida sana, hata sijalipwa.
Ah, aki mi siwezi iba vitu zako. Ndo nimeiona. Sasa naweza iba alafu nikwambie tena. Siwezi.
Hebu weka hiyo tile hapo vizuri. Na kuna kitu hapa inakuuma.
Eh.
Na siku hizi uko smooth wewe. Wewe.
Sinapaka mafuta yao.
Sasa mafuta gani wewe? Wewe siku hizi.
Na mtu kama ni smooth anapigwa.
Si unanifurahisha.
Eh.
Wachanga hiyo michezo. Maliza hapo, kwani unafanya nini?
Acha
Umalize ukuje ndani.
nakuja.
Sawa.
Nilikuwa naangalia hii ni ya nani? Odi. Eh. Yao.
Eti nilikuwa nimenona, nimebaki mifupa tu. Chanzo mawazo sababu yako, kama kupenda natia ni dhambi.
Anaitwa Sosti. Sosti.
Shosti, nakwambia nkunoma, nimuombe radhi.
Ni kunoma wapi?
Ukisema unaenda, unakwenda na moyo wangu we, kwanza mapenzi kilema, nichie magongo yangu we, atukichelewa kurudi nyumbani.
Si ukae chini. Eh. Eh. Lakini hizo ngoma zenyu za kikosti nazipenda.
Sasa shosti, nakwambia leo, nakwambia hapa kijijini kwa chimbika, mjini upo pale, napita pale mazagazaga, vitu vya pilau pilau, cha mtume chapikwa.
Mm. Mm. Eh. Wapi?
Kwa taarifa yako, hapa jirani mwenzako afunga ndoa. Wacha sisi ambao sisi hatujavaa pete, mwenzako yavishwa pete leo leo.
Oh. Lakini sisi hizo vitu za nini hawaruhusingi tuende.
Ah, nani kukuruhusu?
Si mwenyewe wenye harusi.
Wenye harusi?
Mm.
Ah, basi kiingilio nini?
Mm.
Wajua harusi za Kiislamu, acha nikwambie shosti, si mambo mengi zile, mambo madogo sana.
Mm. Ni nini?
Wapata hata saa zingine mwaliko kama hino ya leo hino, bora umvaa kijora chako, hata kama ni cha mkopo, hakuna atakayekuuliza kwamba umenunua ama umekopesha.
Eh.
Dera tu,
Oh. Bora tu niko na dera.
dera tena, mtoto wa Kijaluo nakwambia, hebu zunguka wakuone. Halo, upo twaingia sasa.
Lencer.
Mbona hujaniambia
Mwanangu, halo ya nini? Kila saa halo halo kwa nyuma ya bibi ya wenyewe.
Si amesema tunaenda kukula
twaenda?
Kila saa halo halo kwa nyuma ya mabibi za watu, halo halo.
Hata wewe
Wewe pia unazunguka unamuonyesha nini?
Tunaenda kukula pilau yao.
Kipilau hujawahi kula pilau.
Si kwa harusi.
Mwanangu, mbona wewe waleta kisirani kwa wenyewe?
Si atakuletea huyu pilau pale biriani
Mbona wamuonyesha kuonyesha nyuma yake?
Alikuwa naona kama
Si
yazunguka
bakuli iko.
utafute nini? Si utafute wewe mwenyewe.
uzuri uzuri.
Nikisha utamu wa uji ni kutingiza bakuli. Bibi yangu yuwatingiza bakuli.
Ah, ndio hivyo sasa, ndo alikuwa avitingisha ovyo.
Wewe unataka kwenda na yeye wapi? Hujawahi kula?
Kwa harusi
Ni harusi jamani,
Kwani kila kitu unaitwa tu ende watu wanaenda kukula kwa harusi?
yawa. Ya, si amesema kama ume
Kwani siku hizi you are a wife to hire for a harusi?
akia.
Wewe utafute mwenzako wewe.
jamani, waleta biriani, wewe mwenyewe unshinda njaa hapa, unkaza
Amesema
You senda njaa, you senda njaa, you senda njaa, you waniona na njaa.
mdomo.
You waniona na njaa. Mimi you are kanja.
Wewe lakini huu mbona huwa yuko hivi siku zote ama leo tu?
What's your name? You are kila saa. Wewe wazimu wewe, kaleta jini hapa.
Kwani wewe mtu mzima azaongea hivi kweli huyu?
Mbona wewe unakuanga very easy?
si uwache niende nikule biriani.
Unaenda kufanya nini? Wewe ni Muislamu.
Wamesema kama uko na dera.
Wewe ni Muislamu yuwakuuliza wewe mwanangu.
Dera ndio the gate pass. Dera ndio gate pass.
Mbona yuwaleta kuchukua bibi ya wenyewe? Huna adabu.
Twende tunini
Unaenda wapi?
Nitakuletea kidogo ya.
Wewe bwana nao tulia bwana, sasa anza kutibua wewe.
Bwana wacha ukora hapa bwana. Hapa sio Kilifi bwana.
Wewe anza kutibua wewe.
Hapa sio Kilifi.
Sasa unataka kumkomesha kwenda harusi, alafu harusi itatendiwa na wanaume tupu.
Wacha hiyo, hapa sio kama maji ya saiza lilikuharibu kichwa Kilifi, usije kaleta hapa Nairobi.
Harusi yaja paka gavana yule, paka maminista kina Joe wanaenda
Usilete hapa.
Si uwache ni change diet.
pale, nakwambia tena utapewa miela.
Una change diet gani? Diet gani ya mwanaume? Hiyo ni tabia gani?
Si ya mwanamume, ni harusi tunaenda.
The big question tonight, ukulangi kwa hii nyumba. Mbona uko hizi?
Na change.
Kile cha mtume kiko tofauti na cha nyumba kile.
Kimtume kitu gani bwana?
Chanukia, chanukia kimtume.
Heshimu ndoa bwana. Heshimu ndoa mwanangu.
Ah, mimi naheshimu ndoa tena sana.
We heshimu ndoa ya mwenyewe bwana. Usije kaniona hivi.
Ndio maana tuenda ibariki wewe.
Mimi nimesoma mpaka mechekechea bwana.
Wewe sasa kama wasoma kwa ndoa yaingilia vipi?
Sije kaniletea porojo wewe.
Una pete wewe, una pete?
We toka bwana, usije kaniporokea mdomo wewe.
Alo. Alo.
Waniporokea mlangoni mwangu.
Ah.
Waniporokea mlangoni.
Sasa cha kukukasirisha nkipi hapo?
Baradhuli wewe.
Baradhuli mwewe, baradhuli kwinyo, baradhuli nkwinyo.
Wewe waleta baradhuli hapa kwa chukua bibi ya mwenzie.
Mwanaume na mdomo.
Sasa nduru ni ya nini?
Bwana kwaleta bibi ya wenyewe, si ukaje kaenda kaoe bibi.
Mtoto mzuri huyu jamani, badala umtunza na heshima zako kila siku mdomo.
Mbona waleta kelele? Mbona mwaleta kelele kwa bibi ya wenyewe?
Ah,
Kama ni sali za bibi katingisa nyuma yake yuwataka kuenjoy.
alikuwa hajatingisha, alikuwa ndo yuaelekea na hata Uzuri wa upwani, upwani lazima utingishe tingishe.
Wacha kuniletea sogo. Hakuna bana. Utamu wa uji ni kutingiza bakuli. Tengeneza bakuli yako.
Ah, na wanakuambia njugu pia ni kula moja moja, wacha kuwa na presha mingi, wajifanya mwenga.
Tengeneza bakuli yako. Njugu, utamu wa njugu ni kuonja moja moja. Ukinunua ya 20 wa mwaka yote.
Sasa huyu bwanako ana tabu gani huyu?
Sinilete.
Wewe nao
Hakuna tabu.
Siana.
ulizunguka kote ukakosa wanaume ukamfuata huyu.
Mimi ndio jiji, mimi ndio mwenyewe bana. Mimi napiga gumzo.
Ah.
Napiga gumzo ya kiuno mwanangu. Usije kaoleza. Siniletee hiyo mdomo yako.
Yaani wamvumilia huyu.
Wewe unacheka hapo na umeleta nini hapa? Watu wanaona ni kama nimeoa juzi.
Sasa nduru ni ya
Watu wanaona ni kama nimeoa fala. Kila saa umeitwa kuna pilau, kuna nini, kuna nini. Aende kaweka dawa kwa pilau kwa kalala hapo kwa fanya vitu zake.
Si tabia za pwani, si tabia za pwani hizo, si vitu vya pwani, wala na mkono si kijiko.
Oh. Huyu watoka pwani bwana, wakaenda huko ukaletewa wine akaweka kitu ndani. Yualala ndaye
Mi
Mimi siwezi
yuwafanya mambo yake.
sikunywi wine.
Ukuja kuzaa mwanangu hapa kwa sema ni mtoto wangu.
wallahi tena.
Sikunywi wine.
Kakuja kuzaa mwanangu kama huyu, kaleta mtoto mimi najua mtoto wangu.
Akili ya usherati.
Silete mdomo yako hapo na usherati.
Ana akili mbovu huyu, watu hawakai hivyo.
Eh. Swali nyeti, mbona yuwakuja kwa mlango ya wenyewe kwa kambi ya bibi yake, bibie katengeza nyuma.
Nyeti wewe wainyetisha wewe, eh. Sasa siyofanya
Kwani wewe yuana nyuma?
Sijatingiza.
zoezi ndo ufike pale, lazima uko tepetepe.
Zoezi gani ya pilau?
Mi sijatingiza nyuma.
Mtoto uko supu supu tepetepe, vitu vya mtele mtele, mfanyo kwio wewe watujua wewe.
Siniletee mdomo bwana. Wanafanya mfanyo kabla mfanyo haijafanyika. Wewe gani? Wewe waita kuyo? Wewe unaita kio?
Ah, mwanaume yuaudhi kweli.
Fanya mfanyo kabla mfanyo haijafanyika.
Sasa ndo amwaje shosti
Juu ukiacha mfanyo ifanyike itakufanya vibaya mwanangu. I say.
Sitaenda sasa na hii nduru nitatoka wapi?
I say, salale, I swear mwanangu.
huyu? Saa zingine mwekee Piriton kwa chakula
Enda tu mkule,
Do.
huyu.
enda tu kule utaniwekea kidogo.
Mwanangu do. Do. Do, yuaniletea kichwa mimi.
Kwenda huko bwana, unishtui mimi, unibabaishi, ushatupotezea,
Do. Do. Salale, wanijua we mwanangu.
ushatukanyagia. Na kujua nini? Nahitaji nini kukujua na kigwara chako hiki?
Hisia bwana, hisia bwana. Hisia.
Aproni lako hili la kumwagika hili, hauna lolote.
Kwenda huko. We waharibu dini wewe. Dini ya Kiislamu ni dini ya heshima.
Mara ya pili advice hata dadako asiolekee wanaume kama hawa, mwanaume bwege tu.
Wewe wavaa hapa watingisa kupiga dudu. Kwenda huko. Rudi jiji, rudi Mombasa kuingia kwa baharini.
Ah. Wewe uniambii pa kurudi,
Wewe mama Ahmed, wewe karudi kwa baharini. Rudi kwa baharini.
kwa kuwa wewe ndio ulimleta. Ah.
Rudi kwa baharini. Usije kasumbua watu.
Shosti, mara ya pili mimi nakwambia ukweli tena, mwekee Piriton kwa chakula huyu, ale alale, alafu twende zetu sherehe.
Mohamed kukula kwa harusi na harusi sio mwenzio. Usiniletee mdomo wewe. Peleka mwanangu.
Mtoto chombo kipo, wewe wataka kumkondesha hapa kila mara makelele kelele, una lolote?
Kwani uko chombo gani? Vyombo vyako. Wewe ni vyombo vyako. Hakuna kelele unaniletea mdomo hapa.
Mwanaume bwege tu,
Usije kukasaa rogo huko Kilifi kaleta mrogo hapa.
pengine hata posa peke yake hujaipeleka mdomo tu.
Kwenda huko. Kwenda ukule biriani ya bure na mwingine pia hana akili.
Halo.
Wewe pia unachukuliwa na huyo mwanangu ati mnaenda kukula akili. Nini?
Na si nilikuwa naenda kuchange diet.
Biriani. Kwani huwezi jua wewe ni bibi ya wenyewe?
Kwani bibi ya wenyewe haendi kwa harusi? Wenye wameingia hapo ndani si pia ni bibi ya wenyewe? Eh, hiyo akili yako ya ushirati hautanifungulia.
Hakuna mambo na akili ya usherati.
Don't float my heart, Wuodwa.
Hakuna akili ya usherati.
Don't float my heart.
Eh.
Yaani wewe ukiona mtu na anaongea na mtu mwingine una akili tu yako moja. Nduru sasa ni ya nini? Mtu asiende kuchange diet.
Unaitwa itwa tu ovyo ovyo, wataanza kutangaza bibi Odiero ni ovyo.
Kwani mimi ndo ni
Ukimletea nini pilau iwakuja iwakuja.
pilau naenda na rarua.
Eh.
Pilau lazima ni rarue.
Huyu kijana ni mkora huyu sio Muislamu, ni mkora tu.
Ni mkora na Waislamu wengine Waislamu wenzake ndo wamewaita.
Yualeta mkora huyu. Huyu ametoka Kilifi. Na yeye hayuko hapo, hata wamjui. Hao si wameishi hapa Isili na wajua.
Wana
Huyu ametoka Mombasa hapa.
sasa anaweza niita kitu yenye ajui.
Hata sijawahi jua hata kwa hakuna mtu anamjua hata Mombasa. Ni kama alitoka Mohamed ametoka kwa maji direct. Na kuja kutesa watu hapa. Mimi sitalelea watu bibi.
Depression is real.
Be very attentive with your marriage. Hata mwanaume akuonyeshe mapenzi, umeshaitwa pilau. Si uende ukule unaona.
Sasa mtu akiasi kule pilau.
Uniletee.
Hapa tunakulanga pilau na biriani.